Yo bana, mambo vipi? Bana, katika siku hii naomba nikuelekeze sasa namna nzuri ambavyo unaweza kumix nyimbo yako yoyote ile, bongo flava, tarabu, sijui nini, kwaya, yani kila kitu. Okay? Cha kufanya ni kuzingatia tu, kwa sababu project yangu mimi nimeandaa maandalizi kabla ya mix. Ehe, nachotaka kukuelekeza ili hata kama ukikaa kuandaa project yako, zingatia vipimo hivi hapa katika mita yako au katika mita ya hawa Cubase Pro 12 au 13 au angalia kiwango ambacho mziki na sound kabla sijaweka plug yoyote. Twende kazi.
Na, na. Motema ebombaka basekele minene kuwa nawe Yesu wangu we.
Nikija hapa. Okay, unaona pale ambapo ina sound sauti ya juu sana, hizi hapa backing zina sound kwenye 15 hapa. Okay, tukija kwenye mita yetu hapa
Salama nitakuwa nawe.
nadhani kabisa unaona. Kwa hiyo zingatia viwango hivi hapa wakati una mix. Kwa mimi sasa, mimi nisha viwango vyangu ni hivi hapa ambavyo mimi navitumiaga na napata kazi nzuri sana wakati inafanya mix na mastering. Okay. Sasa ndio tunaenda kuweka nani, tunaenda kufanyaje sasa hapa? Tunaenda sasa ku mpango mzima wa kuweka plug. Sasa hapa moja itabaki center, hapo utapani left and right na hii hapa, lakini hii hapa utaiweka kiwango cha 56 na hii hapa utaiweka kiwango cha 50 na okay, 56, 56. Kwa hiyo kama una track zako unakuwa unazipitanisha tu hivyo hivyo. Hii hapa mimi nitaiweka kiwango cha 37 na hii hapa nitaiweka kiwango cha 37. Kiwango cha 37. Kiwango cha 37. Okay, sawa hapo. Kwa hiyo nikiplay hizi hapa backing zangu jinsi ambavyo zina sound. Okay, sawa. Tutaanza kumix hizi hapa. Napenda wakati mimi nakufundisha au wakati nafundisha huwaga na mute sana ile beat instrument, huwaga na mute ili kusudi sasa matokeo ambayo yanapatikana hapa tunasikia vizuri kabisa. Okay, kwa mimi nafanyaga hivyo. Cha kufanya tuta create group. Utabonyeza control katika keyboard yako ya kompyuta, alafu unaanza kuzi like click namna hii hizi hapa hivi, kwa wale wanaotumia Cubase 13 Pro. Alafu unakuja hapa una like click mouse yako, unakuja una add group channel to select channel. Okay, namna hii hapa. Kwa hiyo hapo unaweza ukarename jina lako ambao unapenda. Kwa mfano mimi back naweza tu nikaandika hivi. Okay, sawa. Alafu baadaye na add track. Ina maana track zangu zote hizi hapa ambazo zina sound zimeingia katika group hili hapa. Unaona? Zimeingia katika group hili hapa. Okay, sawa. Baada ya kuwa kwamba tumefanya hivyo, tukiachilia na beat yetu zisikike hivi.
Baba yangu we, milele nitakuwa nawe.
Okay, sawa. Tutafungua hapa. Angalia sasa. Uwe unatumia, uwe una rekodi nyimbo ya kwaya, una mix nini. Sorry jamani, mimi bado sijaanza kutumika kazi, sijaanza kufanya kazi. Kwa hiyo muda mwingine nipo tu nyumbani. Ya jamani, nilipata matatizo ya vifaa vyangu vya studio vyote vikaharibika.
Ajili ya mvua. Wakati inanyesha mvua vyombo vilikuwa vimewaka, sikujua kama vipo vimewaka. Wakati inapiga radi ikaungana na vyombo vyangu vyote vikaharibika, sound card, kompyuta yangu, microphone zote zikaharibika kwa sababu zilikuwa zote nilikuwa nimechomeka sound card, mic kwenye sound card, ndo hivyo laptop hizi, ile wifi sijui inaitwa wifi ipo online na sense. Kwa hiyo ikavuta radi ikaja ikaharibu vitu vyangu. Ina maana sasa hivi hapa nipo tu nyumbani na hiyo tutorial natengeneza nipo kitandani kabisa, okay? Nimerelax tu kwa sababu bado sijapata vifaa. Kwa hiyo jamani, watakayeguswa kunichangia welcome, tunasaidizana tu binadamu. Changie kwa chochote tu kile niweze kupata na mimi vifaa vya studio tena nirudi kazini. Sina lamani kwa muda mwingi mnaona si upload vipindi kwa sababu sina changamoto sana, yani nina matatizo, yani bado najipanga tena. Ya, kwa ndio maana mnaona muda mwingi namaliza siweki hata kitu chochote YouTube. Okay. Ndio hivyo. Na ukiangalia narudia rudia zile tutorial zile zile tu, project ni zile zile tunazirudia kwa sababu zifanye kazi. Kwa haina shida. Mengine msiyasikilize, kikubwa tu focus tu hapa. Ili tu mix vocal zetu vizuri. Unaye mix bongo flava, unaye mix nini, yote hapa nje itakusaidia sana. Cha kufanya hapa ni kufanyeje? Tutakuja hapa, tutakuja tuchukue, tutachukua compressor. Kuna hii hapa compressor napenda sana kuitumia. Angalia. Backing waga hazitakii sana kushusha threshold sana, ni wastani tu una balance. Kwa sababu ukishusha sana zinaanza kuwa hazifumuki. Sawa, tunanyanyua gain, tuna compress kidogo. Okay, sawa, mimi natumia namna hiyo. Kwa hiyo baada ya kumaliza kufanya hivi sasa, tunataka tufundishane leo kutumia, tutatumia plug chache tu, lakini zitupe matokeo mazuri sana. Cha kufanya, ingia hapa, shuka maeneo fulani hapa, kuna kitu nimekiandika Dada Life. I say, sidhani kama mtakuwa na hii plug, ila ni plug moja nzuri sana. Okay, sawa, hii ni plug napenda sana kuitumia. Hii hapa plug itakusaidia kuzipa vocal zako uhai mkubwa sana. Angalia. Angalia tu hapa. Okay, in color. Okay, sawa. Hii hapa ni gain uitaka kuongeza hapa. Sisi hatuwezi kuongeza. Sawa. Nikimaliza kutumia hiyo nitakuja kuweka kitu hiki hapa. Kinaitwa Fresh Air. Fresh Air. Unaona, kwa vocal zetu zimetoka kwenye usingizi, zimeamka kabisa na zina sound vizuri. Unaona? Okay, kwa wanaotumia Cubase Pro 13 kuna preset hapa ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kufanya EQ kwenye hizo backing. Kwa mfano, unaona?
Hii hapa. Okay, napenda kunyanyua huku. Huku. Okay, sawa. Kama uliziki na hii basi unaweza kuchukua, tutakata hii. Okay, sawa. Tunatumia preset chache sana. Njoo chukua hii hapa. Chukua hii hapa stereo delay, alafu njoo weke 1:16 na hii weka 1:16, alafu hapa weka kiwango cha 10.0 na hapa weka kiwango cha 10.0. Okay, sawa, kiwango cha hivyo. Angalia. Okay, sawa. Basi kwa wanaotumia Cubase Pro 13, ukitaka kuongeza effects channel hapa, kwa mfano unaona ulivyoishika hii hapa group, ina maana ikiwa hivi unakuja unaishika tu hivi, kisha ishika hivi una right click mouse yako, unakuja unasema add effects channel to select. Okay, una select hivyo. Sasa mimi hapa nitakuja kuchukua plug ambayo inapatikana kwenye wave bundle, ambayo inapatikana kwenye wave bundle ipo maeneo haya hapa, iko hapa. Nitachukua hii hapa, then nitaifungua namna hii. Hii sitachokonoa, nitaiacha tu hivyo na nitasikiliza. Unaona? Okay, sawa. Nitakuja hapa, nasikia kama vile kuna noise fulani hivi nazisikia kwenye backing zangu, yani kama vile watu ambao walikuwa wanaimba kama kuna mitafuno tafuno ile, yani mimunyu mdomo. Kwa nitapandisha hii tu hivi. Inakuwa kimya. Okay? Nitachukua compressor yangu hapa. Okay, sawa, nitaiweka hivyo. Hapa nitakuja kuipunguza, siwezi nikaiacha full hivi effects ambayo sisi tuliisendi. Yaani hii nitakuja hapa kuipunguzia hapa kwenye send hapa tutaipunguza. Okay, sawa. Tena hapa tutaongeza nyingine, tutakuja tu hapa tuta like click, tunakuja tunasema send. Alafu hapa tutaingia hapa, kuna kitu kingine ambacho tutaweka hapa ili kuifanya vocal yetu inoge sana. Kitu kimeandikwa reverb, hii hapa room. Yaani ni reverb tu ya kwenye Cubase. Hii hapa sitaichokonoa popote, nitaiacha hivyo. Na nikija kusikiliza hapa ni reverb. Kwa hiyo tutafanyaje hapa? Tutaipunguza tu na yenyewe. Tukisikiliza sawa.
Katika tunaona sasa zinaanza kuzidi kwenye kiwango chetu. Kwa hiyo tutashika hivi, mimi nitazishika tu hivi, alafu baadaye nakuja kuchukua mita yangu hapa, mita nitaishusha hapa chini, hata hapo sio nitaiacha. Okay, hapa zinaishia kwenye 10. Sawa, nitazipunguza kidogo tu, nitapunguza tena. Okay, sawa. Nitapunguza tena hapa. Sawa, mimi zitakaa hivyo. Kitu ambacho tutakuja kuweka hapa kwenye grupu, utakuja hapa, kuna kitu tena kipo kwenye Dada Life. Na jamani, watu ambao hamna hizi plug, yeah, mtanisumbua. Mtanisumbua kinoma. Sikiliza unyama huu hapa. Plug hii nikiwasha hii hapa, plug zinakuwa smooth. Umeona? Nikinyuti, nikiwasha hii inaweza nyingi fulani, alafu vocal zinakuwa smooth, inajaa. Umeona? Zinatoka ile kupepea pepea kwenye biti. Okay, sawa. Kilichobaki pale ni kuelekezana namna tena ambavyo tunaweza kumix bar na main vocal, lakini backing ni somo ambalo tumelimaliza kupitia hii huu hapa mfumo ambao.